Mimi naangalia vile hii nchi inaenda. Padri, tuombe maombi mingi sana. Mimi naona hatuendi vizuri. Mungu anataka kafara. Na atapita na watu hapa. Wacha nijiondoe asipite na mimi. Mimi naona Mungu atachukua watu wawili, moja wawili tu. Atapita na watu wengine wakubwa sana hapa. Mungu akikasirika, lazima moshi ipande juu na ni moshi ya kafara.
Hold it, hold it.
Uchunge Mungu asipite na wewe.
Ezekiel anasemanga anafufua watu.
Yes.
Afufue Raila.
What?
Afufue Raila. Ezekiel anasema anafufua.
Look at you. Eh?
Atufufulie Raila.
What's going on here?
Amefika airport. Ezekiel, tufufulie Raila kwa sababu wewe ni nabii.
Yeah.
Wewe ni prophet. Na unasema unafufua. Tufufulie Raila. Kama ni uwezo tu.
Look at this.
Weka imani yako kwa Raila afufuke, asizikwe. Ezekiel, tafadhali fufua Raila.
See this idiot I've been standing in for.
Kama uwezo fufua Raila, mambo ya unabii achana nayo.
What?
Kama uwezo fufua Raila, mambo ya unabii achana nayo.
What did you just say?
I rest my case.
Sisi miaka yetu imekwisha, unaona sasa Raila rika yangu. Is 80 ameenda. Hata mimi niko njiani tu.
Yeah.
Hawa maprophet, false prophet, mara wana predict, oh, sijui baba, sijui wali predict kifo ya baba. My friend, nataka tuelewane. Predict kifo yako itakuwa lini basi? Tupredictie kifo yako. Because wewe unaonanga ya watu. Predict your own death itakuwa lini, tujue mapema.
Hakuna kitu kama
Wache kutupea stress left, right and center. Mara oh, mara mara. Na utapata wanawake wanawaamini. Mna predict vitu zingine yenye hata mimi nashangaa. This prophet, please leave baba to rest in peace.
Kumekucha, kumekucha.
Ungekuwa na nguvu, si ungemtoa basi kwa kifo basi. Mwache kutupea stress. Mwafufue, mumfufue baba basi tuamini.
Hey!
Mara oh, I predicted, I say so, I say so, mnatubo.
Allah.
We are tired of those jokes.
Why you talk to me like that?
That's why hata si tulikasirika tukaachana na mambo ya kanisa, lakini tunapenda Mungu.
Ati Raila amekufa.
Yes, of course.
Na leo nimeona Raila kwa ndoto. Kama Raila kwa Israel kwa gym.
Madness na you dey suffer from.
Mzee amepiga gym mpaka ametoa six pack. Mtu naye ako hapa anasema Raila amekufa.
Hey!
Wanachora Raila kama Raila ako ICU. Hao watu William Samoei Ruto wanafaa kushikwa.
I will get you arrested if you talk to me like that again.
Unajua mimi niko na Raila the Father, the Son and the Holy Spirit.
Ulisikia wapi?
Sasa hiyo Holy Spirit inanionyesha Raila kwa ndoto. Nimemuona akiwa Israel amepiga gym ako na six pack sasa hivi.
Na lie. God have mercy upon us.
Mzee anarudi. Ninyi hamwezi ona hiyo juu hamuna hiyo kiroho ya Raila.
Hawa ma false prophet.
Huyo ni mjinga mwenye anatumia akili kama helmet.
God have mercy upon us. Very interesting.
Huyo mtu hata hiyo akili yenye ako nayo si ya kuvuka barabara. Na kama mtu anaweza kuwa na hiyo akili hapa na anafanyanga mtoto wake homework, mtoto wake pia atakuwa ananunua tu certificate River Road kama yeye.
Nataka niongelee hili jambo.
Nice.
Nimeona watu wakinisumbua sana.
Unasikia wewe?
Tafadhali, mimi sio daktari wa Raila. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Hiyo naijua.
Mimi sihusiki na mahali popote na kutibu Raila. Naona kila simu ikikuja kwangu, leo asubuhi nimepokea simu karibu 100.
How? Hold on, bro. How?
Ati baba ako wapi? Unajua kwa roho yangu sijaishtuka. Baba ameenda kurelax kule Dubai. Ako kwa sherehe zake.
Really?
Baba ana relax. Saa zingine watu mwanasiasa unaamua kurelax.
No, they will go keep you abeg.
Ule mtu nahurumia ni President William Ruto. Ametoka jana kutangaza state funeral.
Yes.
Na namuona akirudi hapo hapo kutangaza ingine. Nilisema Kenya ni mbili state funerals.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Tanzania ni nne.
Allah. Allah.
Uganda ni mbili.
Stupid. Get to know each other with who?
After prophets wamekuwa wakiprophesy, sijui oh, kuna kiongozi atakufa, sijui kuna nani atakufa, sijui kuna kitu mbaya itafanyika. So after Raila Odinga amekufa, Kenyans are now demanding that those prophets prophesy their own death too. Pia wao watuambie wao watakufa lini. Hivyo ndio Wakenya wanasema. Na Wakenya wanasema kama these are true prophets, wanafaa kupredict the resurrection of Raila Odinga before akuwe buried.
Naga mimi naangalia vile hii nchi inaenda. Padri, tuombe maombi mingi sana.
Exactly.
Mimi naona hatuendi vizuri.
Angalia hii fala.
Vile tumetoa kafara hapa katika ibada ya misa. Mungu anataka kafara pia.
70 years old man.
Na atapita na watu hapa. Na mimi ndio nikasema wacha nijiondoe asipite na mimi.
Continue.
Kwa sababu mimi naona Mungu atachukua watu wawili, moja wawili tu.
Oh my God.
Aseme sababu sitakasirikia hawa wote. Wacha nipite na KJ na Kadosi. Kwa hiyo tuchunge sana.
I don't know why you have that. I never understood.
Sababu Mungu akikasirika hana dawa ingine isipokuwa kafara. Na atapita na watu wengine wakubwa sana hapa. Nimejiondoa hapo kwa sababu sitaki Mungu apite na mimi. Tumemkasirisha Mungu. Na padre atawaambia na atawahakikishia Mungu akikasirika lazima moshi ipande juu na ni moshi ya kafara. Ole wako kama itakuwa ni wewe. Uchunge Mungu asipite na wewe.
Hata kama ilikuwa ni kuview baba. We wengine hawako wanapewa time. Unajua crowd iko mingi yenye hata unapita. Ukishapita kwa unajua oh, nimewacha baba nyuma sijamview. Ukirudi tu kuview kichwa pa. Yenyewe. Baba, unaona vile watu wako wanafanywa. Yaani viewing of baba body ilikuwa negative 0 seconds. Mtu anapita hivi hata hajaona. Akirudi kuona kichwa. Unaenda zako. We! Si mngepea hata mtu hata aone, hata mtu ajui, hata anasahau. Unajua ile mwendo ilikuwa mbio, hata unadhani hujamuona ako mbele, kumbe umempita.
Nakwambia Wakenya watakangi mchezo. Hii mchezo ya maprofeti sijui kuja kutuambia sijui ame prophesy some kiongozi sijui nani atakufa, sijui nani nini itafanyika. Wanasema wafufue Raila before kuwe buried. Wasipofanya hivyo, hiyo mchezo ya prophet wawachane nayo kabisa. Kwa sababu wanasema hizi prophetic messages zimekuwa mingi hadi zina confuse Wakenya. So muona hata Nuru Okanga anaamua kuambia Pastor Ezekiel face to face, fufua Raila Odinga. Please, imagine hadi anamuomba. Saa hii Wakenya wanasema mchezo ya prophetic messages hawazitaki. Wanasema kama mtu ameshakula githeri yake ya chwani na nyanya, alafu anakuja kuambia ati ameprophesy, ati anatabiri kuna kitu itafanyika, wanasema hiyo mchezo hawataki kuanzia saa hii. Cause these prophetic people, hawa maprofeti hao wamekuwa wengi sana. So Kenyans hawataki hiyo upuzi. Anyway, continue resting in peace, Baba. We loved you, but that is what happened. We cannot do, but we are mourning, but we are saying rest in peace wherever you will go. Thank you very much guys, keep subscribing. Wale bado wanataka content kama hii, make sure una hit pale comment section, then mimi nitaileta. Goodbye. I wish you a nice day.